ይሄ የምናወጣው አዋጅ ተፈጻሚ።
Bunge la Ethiopia limepiga kura ya kuidhinisha waziri mkuu wa nchi hiyo AbiyAhmed kuendelea kuwa madarakani hata baada ya muhula wake wa kuhudumu kisheria utakapomalizika. Hatua hii inajiri baada ya uchaguzi wa bunge la nchi hiyo ya Pembe ya Afrika uliotazamiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu kuahirishwa kutokana na janga la virusi vya korona. Uamuzi huo wa Jumatano uliungwa mkono kwa kura 114 za ndio na 4 za hapana, huku mjumbe mmoja akisusia kushiriki. Vyama vya upinzani nchini humo hata hivyo vinasisitiza kwamba Waziri Mkuu AbiyAhmed analitumia vibaya janga la virusi vya korona ili aendelee kung'ang'ania madaraka. Uchaguzi huo wa bunge unatarajiwa kuwa wa kwanza chini ya uongozi wa AbiyAhmed, ambapo mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel alichukua wadhifa wa waziri mkuu wa nchi hiyo Aprili mwaka 2018 na kufanikiwa kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kisiasa. Huko Libya, takriban watu 7 wameuawa na wengine zaidi ya 10 wamejeruhiwa katika mlipuko wa bomu uliotokea karibu na mji mkuu wa Libya, Tripoli. Mlipuko huo umesababishwa na mabomu ya kutegwa ardhini ya vikosi vya Jenerali Muasi KhalifaHaftar. Mashuhuda wanasema milipuko mitatu mikubwa ilisikika wakati wa tukio hilo. Wapiganaji wanaojiita jeshi la kitaifa la Libya chini ya KhalifaHaftar walianzisha mashambulizi makali mwezi Aprili mwaka 2019 kwa lengo la kutaka kudhibiti mji wa Tripoli. Hata hivyo, wapiganaji wanaoiunga mkono serikali ya mwafaka wa kitaifa walifanya wapiganaji wa Haftar kupoteza udhibiti wa mji huo mkuu wa Libya, Tripoli, na mji wa Tarhuna, ngome muhimu ya wanamgambo hao. Hatimaye, katika taswira ya virusi vya korona, visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini Marekani vimezidi milioni 2 kulingana na takwimu za sasa za chuo kikuu cha Johns Hopkins. Nchi hiyo ambayo ndiyo imepigwa zaidi na korona ulimwenguni kote imesajili visa vya maambukizi milioni 2 vikiwemo vifo 113,000 na watu zaidi ya 500,000 ambao wametibiwa na kupona. Kuko huko Amerika, Mexico imesajili visa vipya vya maambukizi 4883 na vifo 708 kwa saa 24 zilizopita. Takwimu hizo zinafikisha visa 129,000 vya maambukizi nchini humo, watu zaidi ya 15,000 wakithibitishwa kuaga dunia kutokana na virusi hivyo. Taifa jingine katika eneo hilo ambalo limeathirika pakubwa na virusi hivyo ni Brazil, ambako watu 40,000 wameaga dunia, idadi ya tatu ya juu zaidi ya maafa baada ya Marekani na Uingereza. Virusi vya korona vimeathiri nchi na mahimaya ya 213 ulimwenguni kote, watu 420,000 wakiaga dunia kati ya visa milioni 7.5 vya maambukizi, japo taarifa nzuri ni kwamba watu milioni 3.8 wametibiwa na kupona. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.